Tujifundishe. Siku moja amekuja mtu anasema, nimekuja min masirati sittati ashhur, mimi nimekuja safari ya miezi 6, nimetumwa na watu wangu nije kuulize ewe Malik. Imam Malik amwambia uliza. Yule bwana akauliza swala lake, na riwaya hazikutaja hilo swala. Imam Malik amwambia la uhsinu aljawab, sijui jawabu la swali lako. Yule bwana anasema ataituka min masirati sittati ashhur, mimi nakujia kutoka masafa ya miezi 6, watu wangu wamenituma, nikirudi niwaambie nini? Anamwambia ukirudi waambie Imam Malik asema hajui jawabu ya swali. Swala masala mepesi. Imam Malik asema hajui, kuna nini? Man qala la adri faqad afta, kama wanavyosema maulama. Abdullah ibn Umar, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari moja anakuja bwana pia kutoka masafa ya mbali, anakuja anamuuliza, amwambia nataka kujua mirathul amma, mirathi ya amma, amma yani shangazi anarithi vipi katika sheria? Saidina Abdullah ibn Umar akamwambia sijui. Yule bwana akapiga mikono hivi akasema, Abdullah ibn Umar anasema sijui, tutamfuata nani tena? Basi Sayyidina Abdullah ibn Umar pale pale akasema, rahimallahu Abdullah ibn Umar suila amma la yadri faqala la adri. Mwenyezi Mungu amrahamu Abdullah ibn Umar, ameulizwa ambalo kwamba halijui akasema sijui. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal Islam, somo kubwa tutoke nalo katika maisha ya Imam Malik, unapoulizwa jambo ambalo kwamba huna elimu nalo, sema sijui, wala si aibu. Wallahi si aibu, sema sijui. Ni moja katika njia za fatwa, ama ni moja katika sampuli za kutoa fatwa.